Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida tuko mtaani kutafuta wadau mbalimbali wa michezo kuongelea vitu mbalimbali. Na leo tuko na mtangazaji wa EFM na mchambuzi wa masuala ya soka anajulikana kama Ibrahim Masoud Maestro. Sana sana nataka tuongelee kuhusiana na michuano ya Kombe la Dunia. Bwana Maestro, mambo vipi bro?
Mambo poa.
Kama kawa.
Nashukuru salama kabisa yani.
Bwana Maestro, tayari timu zimejulikana ambazo zinaenda fainali. Timu nyingi kubwa ambazo tunazijua sisi kama Brazil, Ujerumani na nyinginezo zimetolewa mapema tu katika hii michuano ya Kombe la Dunia. Unahisi hizi timu hazikujiandaa vizuri au hizi timu ndogo ambazo zinajulikana kama underdog zilikuwa na maandalizi mazuri zaidi?
No, watu wote walikuwa na preparation ya hali ya juu sana kwa sababu hauwezi kwenda katika World Cup pasipokuwa na preparation. Kwa hiyo Brazil for instance walikuwa ni timu ambayo unaweza kusema kwamba ndio walikuwa wanatarajiwa, ni kama watarajiwa wangeweza kufanya vizuri kuchukua ubingwa kwa sababu jinsi walivyofuzu walifuzu vizuri sana na walikuwa na performance ya hali ya juu sana. Walikuwa na timu ambayo haikubadilika kutoka kwenye qualifying, walikuwa unajua kabisa ni nani akitoka anaingia nani, lakini mwisho wa siku football inakuwa ina mambo mengi sana. Wakati mwingine unatarajia hiki lakini kinakuwa tofauti sana. Walikuwa na timu nzuri lakini walikutana pia na timu nzuri ya Belgium, alafu bahati mbaya sana waliwahiwa. Belgium walipata kuwahi mapema, alafu walikuwa na kitu ambacho kiufundi walibahatika kukifanya, waliziba baadhi ya njia ambazo Brazil kama Brazil inatumia. Kwa mfano nafikiri nakumbuka Filipe Luis alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika kikosi cha Brazil kwenye sehemu ya marking. Waliweza kutumia udhaifu wa Marcelo kwa kwenda juu, walifanya sana counter attacks, breakthrough pamoja na set pieces Belgium kwa ajili ya kuweza kushinda game na wakafanikiwa. Alafu bahati mbaya sana mabao ya mapema huwa yanaathiri mchezo mzima, yanavuruga plani nzima. Kwa hiyo Brazil iliathiriwa na plani ile. Upande wa German kiukweli walikwenda hawakuwa na ile hunger and desire ya kusema kwamba 4 years back tulifanya vizuri. Ile hunger and desire haikuwepo. Mchezaji mmoja tu ambaye alikuwa alijituma asilimia zote alikuwa ni Toni Kroos ambaye alifanya kazi nzuri sana, lakini wengine unaweza kuiona German ambaye ilikosa pace, German ambaye ilikosa tamaa ya kuweza kupata matokeo, German ambayo ilikuwa inacheza slow, German ambaye haikubadilisha mfumo, ilicheza kwenye staili ya aina moja. Spain pia ni moja kati ya timu ambazo zingeweza kuwa ni timu za mwisho katika ina maana timu mbili za mwisho kwenye fainali, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya timu bora sana. Wanahitaji kubadilika hivi sasa kwa sababu ya style ya football waliokuwa nayo, na inahitajika plan B, maybe inaweza kuwa ni direct football ingeweza kuwasaidia kuweza kwenda katika hatua inayofuata, yani ya kuweza kupata matokeo zaidi na kuachana na tikataka. Wanaweza kacheza tikataka ina ile football ya kuvutia, lakini while wanaposhindwa wanakwenda katika plan B, na maana indirect football ili kuweza kupata matokeo. Wengine labda unaweza kuona Argentina, one of the best team katika michuano ambayo ina wachezaji mmoja mmoja, very good players, lakini timu hii ilikosa chemistry ya kutosha na hata qualifying zilikuwa zina wakati mgumu sana, kwa sababu wakati mwingine walitegemea miujiza ya Messi ili kuweza kuiokoa timu, lakini Messi is not Diego Maradona, na bahati mbaya Messi hakuzungukwa na wachezaji wa aina ya Diego Maradona aliyokuwa amezungukwa. Maradona wakati mwingine alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, lakini waliokuwa wanamzunguka walikuwa ni bora. Valdano, Burruchaga, kina Oscar Ruggeri walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa na determination ya hali ya juu sana na walifanya kazi nzuri sana kuweza kumsaidia Maradona pamoja na kipaji chake. This time around Messi hana watu wa namna hiyo wanaomzunguka. Mascherano anapambana, wengine imekuwa ni shida. Mwalimu pia akawa na wakati mgumu sana katika kupanga timu, mara nyingi akawa anampa mzigo mkubwa Messi kuona kwamba yeye ndo kila kitu, lakini fiziki ya Messi inafahamika. Messi ni mchezaji ambaye ni mwenye kipaji cha hali ya juu duniani katika sayari hii kutokea, lakini kuna baadhi ya vitu anakosa. Fiziki yake sio kubwa sana, nafikiri unaweza kuona kama alivyokuwa labda Maradona, na hata wanaomzunguka hawakumpa ile support ya kutosha sana kuweza kufanya vizuri. The same to Cristiano Ronaldo, ukiangalia waliomzunguka pia nafikiri nusu ya timu kutoka katika Euro iliyoshinda Ureno ina 2016 walikuwa hawapo, lakini mwisho wa siku pia na yeye kama Ronaldo alikuwa anaonekana kama bado yuko peke yake. Walikuwa wanamzunguka ni wachezaji wa aina gani? Nafikiri walikuwa kama kawaida, lakini at least walioshinda Euro ni tofauti kidogo, huku unakusana mataifa mengi tofauti, lakini walioshinda Euro walikuwa kidogo unaweza kuiona determination ilikuwa ni hali ya juu, afu waliwahi mapema na wakaweza kupata matokeo. Lakini kwa wale ambao unaweza kusema ni underdogs, si underdogs, walijiandaa kweli kweli. England Miaka 3 iliyopita mpaka hivi sasa timu zake za under 17, under 19, under 20, 21 zimefanya vizuri sana. Sasa hivi ndio mabingwa dunia wa under 20, lakini kwenye Euro under 17 na under 20 wamekwenda katika semi final. So nafasi waliokuwepo hapo wametumia timu ya vijana zaidi, na nafikiri Gareth Southgate ni mtu ambaye anahitaji kuheshimika sana kwa sababu aliokuwa nao ni ametumika nao sana katika timu za vijana, na nafikiri miaka 2 ijayo katika Euro anaweza kuwa na kitu. Croatia wamefanya vizuri. In terms of individual, kila mchezaji wa Croatia he is very strong, ana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana unaweza kukuta mtu kama Ivan Perisic anaweza kufunga bao katikati ya defender wawili, watatu, wanne, unaona wanaingia wachache sana katika eneo ile box ya hatari, lakini unaona wanapata matokeo. Hii inakuonyesha jinsi gani kila mchezaji ana determine, yuko na hunger and desire kuweza kupata matokeo, na ndio maana amefika hapo alipofika. Ukiangalia France, discipline ya Didier Deschamps aliyokuwa nayo wakati akicheza kama captain, kama holding midfielder, ndio ameiweka katika timu ya taifa ya France. Na kuna watu watatu, pesi ya Mbappe, akili ya Griezmann na ufundi wa hali ya juu, pasi ya Pogba, ni vitu vitatu ambavyo vimeweza kumsaidia hata Pogba aweze kucheza vizuri, kwa sababu pembeni yake ana N'Golo Kante pamoja na Blaise Matuidi. Kwa hiyo unaweza kuona amekuwa very strong na anaweza kufanya kazi yake akiwa huru zaidi. The rest mimi naweza kuona kwamba naiangalia Croatia kama Croatia, inawezekana wanawezekana wakatushangaza kama bingwa wapya wa dunia mwaka huu. France wanaweza kuwa uzoefu in terms of jina. Ukitizama France kama France, ni wangapi kati ya wachezaji wa France ambao wamecheza mashindano ya kimataifa katika ngazi ya national team wakapata mafanikio? Kwa hiyo hii ni swala kujiuliza. Maybe katika club level, Umtiti Barcelona, sijui Pogba Man United, Varane Real Madrid, hivyo wamepata mafanikio kwenye club zao, lakini inapokuja kwenye issue ya national team inakuwa ni different. But kundi la Croatia ni kundi ambalo limetimia, chemistry, muunganiko unatosha kuweza kuangamiza timu yoyote. Mengine yanakuwa ni matokeo ya mchezo, but mwisho wa siku mpaka kufikia hapa Croatia they deserve kuwa mabingwa dunia kama watapata ubingwa. Lakini pia hata kama France watachukua ubingwa, maybe inaweza kuwa history 98, maybe 2018 inawezekana ikawa ni historia, watu wasema hivyo, lakini to me inaweza kusema kwamba naipa nafasi kubwa sana Croatia kuchukua ubingwa.